إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ذكرني ما نسيت وعلمني ما جهلت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، التقوى هاهنا. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, na kumtakia ziada za rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamueleza kwa kumsifu katika sura ya 53 aya ya 3 An-Najm, sura ya 53 pale aliposema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad sallallahu alayhi wasallam haongei kwa matamanio ya nafsi yake kama vile mimi na wewe, bali kila analoongea ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Uislamu, baada ya kumtakia ziada na rehma na amani mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hotuba yangu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema maombi manne ya watu wa motoni ambao watakaa humo milele. Ni hotuba ambayo inahitaji tutulize akili, kichwa chako kitulie, kisha usikilize kwa mujibu wa dalili maombi haya manne ya watu wa motoni. Je, yatakubalika? Uislamu, kabla ya kuanza kuingia katika maudhui mubasharatan, awalan ni muhimu ufahamu, unaposemwa moto akili yako isiende katika moto unaowashia nyumbani kwako ukapikia chakula, chai yako, wali wako, ugali wako. Wala unaposemwa moto akili yako isiende katika viwanda vya chuma vya Wahindi vinavyoweza kutengeneza nondo, la hasha wa kalla. Unaposemwa moto akili yako isafiri iende ifike Maka na Madina, ambako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusia au alituhusia umma huu. Muislamu anapokaa katika tahiyatu ya mwisho akamaliza tahiyatu yake, Mtume akatufundisha tuombe mambo manne. Minha, katika mambo hayo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na adhabu ya moto. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi an-nar wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat. Mambo haya manne Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewafundisha umma wake uweze kuombwa hili ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakinge na umma huo.
Ndugu Muislamu, lakini lazima ufahamu yako mambo ambayo yanapelekea watu kwenda katika moto huo wa Jahannam, moto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale ambao watakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda katika Al-Mudaththir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu maneno. Watu wa peponi wanauliza watu wa motoni swali moja tu, ma salakakum fi saqar. Swali lao ni hili, ni jambo gani lililowapeleka mkaingia katika moto? Majibu yalikuwa ni mepesi tu, lakini wao walijibu majibu manne. Qalu, wakasema lam nakum minal musallin. La kwanza, sisi tulikuwa si wenye kuswali. Walam naku nut'imu almiskin. Jambo la pili, sisi tulikuwa tuwalishi masikini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tukikaa na watu wapiga porojo, watu wa maongezi ya kishenzi, tukikaa nao. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na vile vile sisi tulikuwa tukikadhibisha yaumuddin, ay yaumul qiyama, tukikadhibisha siku ya kiyama, hatta atana al-yaqin, mpaka umauti ulipofika. Swali moja tu, ma salakakum fi saqar, nini kimewapeleka motoni? Wametoa majibu manne. Ndugu Muislamu, sasa hawa watu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tumwombe Mungu atukinge na adhabu ya moto na atujalie tu katika ashabul janna, watu wa mkono wa kulia, watu wa peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislamu, siku ya Kiyama baada ya ufufuo, hisabu itapita, watu wa peponi waende peponi na watu wa motoni waende motoni. Watu wa peponi wakaneemeke na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizomo ndani ya pepo yake, na watu wa peponi wakapata adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizomo ndani ya moto wake, moto ambao unasimamiwa na malaika ambao hawana sifa ya kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kuishi humo masiku na masiku, miaka na miaka, watu wa motoni wataungana na kutaka sasa kupeleka maombi rasmi kwa Allah Tabaraka wa Taala, ili mambo yao wanayoyataka Mwenyezi Mungu, laalla Allahu, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangalia kwa jicho la huruma. Sikiliza ombi la kwanza la watu wa motoni. Ukirejea katika Suratul Mu'minun aya 107 mpaka 108, ombi la kwanza watu wa motoni wanasema, Rabbana, ewe Mola wetu. Hili ombi la kwanza, akhrijna minha, ombi letu la kwanza tunakuomba ya Allah ututoe katika huu moto. Thumma madha fa in udna fa inna zalimun, ya Rabbi, ikiwa utatutoa kisha tutarejea kufanya maasi ya kukuasi wewe, basi sisi tutakuwa ni madhalimu, tumedhulumu nafsi yetu. Ndugu Muislamu, hili ni ombi la kwanza watu wa motoni baada ya kukaa katika moto wa Jahannam, kupata adhabu za moto wa Jahannam, wanaungana na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana akhrijna minha. Wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatoe katika ule moto na kuweka ahadi ya kwamba ya Rabbi, fa in udna, ikiwa sisi ya Rabbi utatutoa kisha sisi tukarudia katika hilo jambo, tukarudia kukuasi wewe, tukarudia makosa, basi sisi tutakuwa ni wenye kuidhulumu nafsi yetu na tutakuwa hatuna haki. Ish jawabu? Majawabu ni yapi walipewa watu hawa baada ya kuomba ombi lao la kwanza? Twende mimi na wewe ombi la kwanza mpaka la mwisho, kisha tuangalie majawabu yao.
Wamekubaliwa au wamekataliwa? Qal, atasema Allah subhanahu wa ta'ala kuwajibu, ihsau fiha wala tukallimun. La ilaha illa Allah. Ombi la kwanza, ndugu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala analikataa kwa kuambia ishini humo, kaeni humo, taabikeni humo, wala sitaki kusikia mazungumzo ya aina yoyote. La ilaha illa Allah. Rabbana akhrijna minha, Mola wetu tutoe. Hili ni ombi tunalitoa kwetu, tunakupelekea wewe Mola wetu, tutoe katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala ala tul, hapo hapo anajibu qal ihsau fiha wala tukallimun, nyinyi kaeni humo, ndiyo makazi yenu sawasawa yenu, wala msisemeshe katika jambo hilo. Ombi la kwanza wanaomba watolewe. Ni lipi ombi la pili? Waislamu, ombi la pili, baada ya kuona ombi la kwanza la kutolewa limekataliwa, wanaomba ombi la pili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirejea katika Zukhruf 77 wanasema maneno haya, wanadau, na wakaita wakasema, ya Malik, ewe msimamizi wa moto, kumwambia yule malaika Malik anasimamia moto, liyaqdi alaina rabbuk, tunaomba sasa peleka ombi la pili kwa Mola wako, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu hii ishatushinda, Allah apitishe adhabu nyingine kwa mara ya pili, kwamba atufishe wote, atuue wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepukane na adhabu hii. Tuliomba tutolewe, tukakataliwa. Sasa tunaomba tupelekee maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ongea na Mola wako, ongea na Allah aliyekupa kazi hii ya ulinzi, liyaqdi alaina rabbuk, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apitishe maamuzi ya kutuua, tuwe sisi hatuko hai katika moto huu, adhabu tunaipata ni kali sana. Qal, watajibiwa innakum makithun, wataambiwa hakika ya nyinyi humo katika huo moto ni wenye kuishi milele. Makithun, tulieni. Ndugu Muislamu, ombi la kwanza wanaomba watolewe katika moto, linakataliwa. Ombi la pili wanaomba wauliwe, wafishwe katika moto, linakataliwa. Ombi la tatu na la nne ni lipi? Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Muislamu, watu wa motoni wameomba ombi la kwanza, rabbana akhrijna minha, Mola wetu tunaomba ututoe katika moto huu, na wakaahidi wakirudia makosa yao watakuwa ni madhalimu. Baada ya kukataliwa, wakaomba ombi la pili, angalau wauliwe wasio wenye kupata adhabu ile tena katika ule moto, ikakataliwa.
La tatu, ukienda katika Al-Ghafir 49 wanaomba ombi la tatu. Waqala alladhina fi nari lihazanati jahannam, waqala alladhina fi nari likhazanati jahannam, wakasema wale ambao wamo motoni kumwambia mlinzi wa moto, ud'u, tunakuomba wewe umuombe, rabbakum, muombeni mola wenu. Ombi la tatu nalo wanaomba yukhaffif anna yawma min al'adab. La ilaha illa Allah. Ombi la tatu, ndugu Muislamu, watu wa motoni wanamwomba msimamizi wa moto akamwombe Allah tabaraka wa taala yukhaffif anna yawma min al'adab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi, awahafifishie siku moja katika adhabu. Siku hii yukhaffif anna yawman min al'adab, siku moja tu wanaomba wapunguziwe adhabu kwa muda wa siku hii moja tu. La ilaha illallah. Nini majibu yao? Wanaambiwa, anasema, wanaambiwa qalu, wanaambiwa awalam taku taatikum rusulukum bilbayinat, nyinyi hawakujieni mitume kwa ishara za wazi, kwa dalili za wazi? Qalu bala, pamoja na kwamba wameomba ombi la kwanza, akhrijna minha, tutoe, wakakataliwa. Ombi la pili, tuue, wakakataliwa. Ombi la tatu wakaomba nalo wakhafifishiwe adhabu. Sasa sikiliza majibu. Qalu, wanaambiwa watu wa motoni, je, hawakujieni mitume kwa dalili za waziwazi? Qalu bala, wanasema bila shaka walitujia mitume. Qalu, wataambiwa fad'u, la ilaha illa Allah, wataambiwa fad'u, basi ombeni ikiwa mnakiri kwamba mitume iliwajia kwa dalili, kwa aya, kwa mafundisho, kwa alama mbalimbali, wakawahofisha kuhusiana na moto, wakawaelekeza kuhusiana na janna, huruma ya Mwenyezi Mungu, kuhusiana na kila kitu, yanayopatikana motoni mkaambiwa, yanayopatikana peponi mkaambiwa. Fad'u, kisha mkapinga, basi fad'u, ombeni. Ikiwa nyinyi mnaamini mtakubaliwa dua zenu, basi fad'u, ombeni. Kisha wanasema wama du'au al-kafirina illa fi dhalal, yani sawa sawa na wanawasuta, ombeni. Haikuwa dua ya makafiri kwa maana ya wapingaji isipokuwa ni upotofu wa hali ya juu. Ndugu Waislamu, nilisema mwanzo, moto huu akili yako isisafiri akili ikajua ni moto ambao tunaupikia chakula nyumbani. La hasha wa kalla. Kwa hiyo ombi la tatu, ndugu zangu, wanaomba malaika wakhafifishiwe adhabu walau siku moja tu ya adhabu. Mungu awapunguzie adhabu siku moja, na ombi nalo hilo linakataliwa. Uislamu, ombi la nne na la mwisho, watu wa motoni, ombi lao la nne ni hili. Mungu analieleza hili katika sura A'raf 51, anasema maneno haya: wanada ashabun nari ashabal janna, wanada ashabun nari ashabal janna an afidhu alayna min Nne, watu wa motoni wanaomba, wanada. Sasa wamekata tamaa, wamekata tamaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameomba watolewe, wameomba wauliwe, wameomba wakafanyishiwa adhabu japo siku moja, wakakata tamaa kutoka kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanawaelekea viumbe wenzao, sasa wanakwenda kwa watu wa peponi, maombi yao yanakwenda kwa watu wa peponi. Wanada, wanasema, anaita watu wa motoni, ashabu nari ashabal janna, watu wa motoni wanawaita watu wa peponi, an afidhu alaina min alma, ndugu zetu tuliishi pamoja duniani, tulikula pamoja duniani, tulitembea pamoja duniani, an afidhu alaina min alma, basi tunachoomba kiu hichi huku ni kikubwa, an afidhu alaina min alma, ndugu zetu mtububunyizie, mtupe, mtugawie kidogo tu katika sehemu ya maji, au mimma razaqakumullah, au tunaomba jamani mtupe katika yale ambayo ameruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa iwe ni asali, sawa sawa maziwa, sawa sawa tende, sawa sawa chakula cha peponi, sawa sawa chochote kile. Anafidhu alaina min alma au mimma razaqakumullah, tupeni jamani, kiu ni kali, njaa ni kubwa, anafidhu alaina min alma, ndugu zetu tupeni angalau sehemu ya maji, tupeni chochote kile ambacho aliwaruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mko katika neema ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Qalu, watajibiwa. Sikiliza majibu haya ya kukatisha tamaa. Qalu, watajibiwa, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha, hakika ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, harrama uma ala al-kafirin. La ilaha illa Allah. Inna Allaha, hakika ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, harramahuma, ameharamisha vitu hivyo viwili. Harramahuma, Allah ameharamisha vitu hivyo viwili kwa nani? Ala al-kafirin, ameharamisha vitu hivi viwili, maji na chakula, riziki, kwa makafiri. Kwa kuwa nyinyi mshaingia motoni, sifa hiyo tayari mnayo. Makafiri ambao alladhina ittakhadhu dinahum lahu wa la'ib, walifanya dini yao hapa duniani ni ya mchezo na pumbao, na ikawatamanisha wao maisha ya dunia. Mungu anasema falyauma nansahum, leo tunawasahau hao, leo tunawapuuza, leo tunawaacha. Kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama vile ambavyo walisahau kongamano, walisahau mkutano, walisahau mkusanyiko, walisahau kwamba leo tutakutana na sisi tunawapuuza. Allah tabaraka wa taala anasema tunawapuuza kama vile ambavyo walipuuza mkutano wetu wa siku ya leo, na siku hii ni siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, maombi manne ya watu wa motoni, matatu kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala baada ya kukata tamaa. Ombi moja wamelipeleka kwa ndugu zao walikuwa wakiishi nao duniani, kwa watu wa peponi, anafidhu alaina min alma au mimma razaqakum Allah, qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Ndugu Waislamu, kuyaepuka haya na mengine, tuishi vile anavyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tuliyozungumza yawe yametoka katika kifua kilichosalimika na yameingia katika vifua vilivyosalimika. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila yale tunayotaka tufanyie wepesi, na kila yale ambayo tunayahofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie, atuepushie. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid.